Ni saa 4:30. Kama mnavyosikia gitaa linavyosema, Yesu zamani Bethlehemu. Amen. Aya, naomba washirika tuimbe huko kwanza, tuimbe sote washirika. Washirika tuimbe, twende. Imbeni na nguvu. Tena washirika tuimbe tena. Aya, sote tuimbe, sote tuimbe, sote tuimbe.
Yesu zamani Bethlehemu, aliyezaliwa kwa aibu, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, akaja kwa mimi,
Oh, akaja.
akaja kwa mimi, akaja kwa mimi, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, akaja kwa mimi.
Yeah, akaja. Vigelegele kwa Yesu. Yesu akafa.
Yesu akafa msalabani, kuniponya akalipa deni.
Oh, Yahweh.
Ila ajabu ya jinsi gani kunifia mimi.
Yesu akafa.
Yesu akafa msalabani, kuniponya akalipa deni.
Oh, Yahweh. Ila ajabu.
Ila ajabu ya jinsi gani kunifia mimi.
Oh, kunifia.
Kunifia mimi.
Kunifia.
Kunifia mimi. Ila ajabu ya jinsi gani kunifia mimi.
Yahweh kunifia.
Kunifia mimi.
Oh, kunifia.
Kunifia mimi.
Huyu Yesu.
Ila ajabu ya jinsi gani kunifia mimi.
Weka makofi mazuri kwa Yesu. Ni yeye huyo
Yeye huyo tangu asili nilipotangatanga alikuja kwa upole kweli, kuniita
na nilipo alikuja kuniita, Daima. Kumtegemea kwake daima. Yesu, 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 nafurahi, nafurahi, imba Yesu, imba Yesu.
Ndio nakwambia mtu yoyote akakufanya la kukuudhi,
That's what I'm telling you. Anybody who offends you,
ili uwe usalama, uwe upande wa Mungu, Mungu anakuangalia uliyeudhiwa wewe.
for you to be safe and be on the side of God, God is looking at you who is offended.
Roho yako iwe safi.
Your heart to be pure.
Ukiwa na roho wa Mungu, kwanza utamsikitikia yeye.
If you have the Spirit of God, in fact, you are going to be sorry for him.
Mungu msamehe
Oh, God, forgive him.
kwa kukasirika kule amekasirika, hivyo amehuzunisha Roho Mtakatifu.
Because of that anger he has, that way he's grieving the Spirit of God.
Hata kama waona hujamkosea, lakini utubu, Mungu nisamehe
Even if you see you have not erred to him, but then you repent that God forgive me.
kwa njia yoyote ile ambayo nimekuwa kwazo kwa ndugu yule.
Because in any way, in that I have become an offense to that brother.
Msikitikie aliyekutukana, ni mume, ni mama vyaa, ni mkaza mwana.
Be sorry to that one who has insulted you. He's a man, or he's your mother-in-law, the daughter-in-law.
Msikitikie aliyekukwaza.
Be sorry to that one who has offended you.
Jihadhari kila saa, msiinuke uchungu, maana uchungu wote na ghadhabu na matukano,
Be cautious every time that bitterness does not spring from your heart. Because all anger and bitterness and envy, the Spirit of God is saying, they should not be in you.
Roho wa Mungu anasema yasiwe kwenu, na kila aina ya ubaya usiwe kwenu, bali kusameheana.
And every kind of evil should not be in you. But forgiving each other, everyone should have words of edifying the neighbor, of edifying the neighbor, of edifying the neighbor.
Kila mmoja awe na maneno ya kumfaa jirani yake, ya kumfaa jirani yake, ya kumfaa jirani yake. Baba na mama ni jirani, mkeo ni jirani yako.
The father and the neighbor. Wife is your neighbor.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na ukiwa hivyo, ufalme wa mbinguni ni wako.
And if you're that way, the kingdom of God belongs to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tamani roho yako iumbike hivyo mchana wa leo.
So desire in your heart that it should be created that way this afternoon.
Na ukiumbika hivyo, lolote uombalo, lolote uombalo, lolote uombalo, Bwana atakusikia.
And once you're created that way, anything that you pray for, anything that you pray for, anything that you pray for, then the Lord will hear you.
Bwana atakusikia.
The Lord will hear you.
Bwana atakusikia.
The Lord will hear you.
Bwana atakusikia.
The Lord will hear you.